Kuza waamini tunashangilia, Bwana mwenye shani tunamswalia, swala milioni twampelekea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kama unavyoona hapa ni vijana wapo kwenye makaburi wakifanya usafi, na tuko katika Busia County nchini Kenya, na huu ni ugomvi uliotokea jana, baadhi ya mashehe kuanza kuongea migogoro ya pale hapa na pale na ahadi zisizokuwa za kweli, ndio vijana wakaamua kuja na kuanza kufanya usafi katika makaburi haya. Kama unavyoona makaburi haya yamekuwa misitu, yamekuwa misitu kabisa, na hii ni kutokana na mashehe kuwa wazembe na kutoshughulikia swala nzima ya makaburi. Kama unavyoona kaburi nzima hakuja kuzungushiwa ukuta, na hii yote inasemekana kuwa mashehe wakichanga pesa na kutoshughulikia swala nzima la kujenga ukuta katika hili eneo. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV, haya yote yanayojiri ni katika mji wa Busia County, na hawa ni vijana waumini wa Kiislamu, ndio posa wakaona waje kufanya usafi katika makaburi haya, kwa sababu pesa zinachangwa ya watu kufanya usafi, lakini hakuna kitu ambacho kwamba kinatendeka. Ndio maana wa vijana wakaamua kuja kufanya usafi na kuja kufyeka na kuanza kuweka mazingira sawa, kwa sababu ni miongoni hawa vijana kuna wazee wao pia wamezikwa hapa, kuna wazazi wao pia wamezikwa hapa, na hiyo yote kutokana na upendo na uchungu kuja kufanya usafi katika mazingira haya. Na yote haya tunawahimiza masheikh wa Busia County, kama wanaangalia TV hii, basi tunaomba mwajibike katika shughuli hii, kwa sababu ni majukumu zenu kufanya katika haya ambayo kwamba yanayojiri hapa. Kwa hayo machache au mengi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama chaku.
Kuza waamini tunashangilia, Bwana mwenye shani tunamswalia, swala milioni twampelekea, kesho kiyama tatushufaia. Kuza waamini tunashangilia, Bwana mwenye shani tunamswalia, swala milioni twampelekea, kesho kiyama tatushufaia. Kuza waamini tunashangilia, Bwana mwenye shani tunamswalia, swala milioni twampelekea, kesho kiyama tatushufaia. Kuza waamini tunashangilia, Bwana mwenye shani tunamswalia, swala milioni twampelekea, kesho kiyama tatushufaia. Wazee kwa wana tumefurahia,
Isha mbali sana.
mazazi ya Bwana kuyahadithia, ndiyo alo bora kwa mitume pia, kesho kia.
Ah, sawa. Kwa sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tukiwa katika makaburini Busia County nchini Kenya, na kama unavyoona nyuma yangu hapa ni vijana walioamua kufanya usafi katika makaburi haya, na hii yote ni kutokana na ugomvi uliofanyika jana katika kwenye msiba wa ndugu yetu Hassan Magwendes, ulipozua ugomvi kati ya mashehe na vijana. Mashehe walipoulizwa swala nzima ya makaburi eneo hili, kwanza, swala la kwanza ni kuhusu kuzungushiwa ukuta eneo hili la makaburi, na la pili ni kuhusu usafi eneo hili la makaburi. Na hii yote ni kutokamana kaburi limekuwa msitu na baadhi ya makaburi hayaonekani. Vijana wakaamua kujikusanya na kuja leo kufanya usafi pamoja na kufyeka katika makaburi haya, kwa sababu ni wengi waliozikwa hapa, ni wazazi wao na wapendwa wao. Mashehe wanaulizwa, je, mko wapi katika swala hili nzima la kushughulikia makaburi? Inasemekana ni pesa zinachangwa za kushughulikia kaburi hili. Mojawapo ya pesa iliyochangwa ni kuzungushiwa ukuta eneo hili, licha ya kuwa inasemekana Eneo hili ni sehemu ya serikali, wanataka kuweka soko maeneo haya, lakini je, mashehe ni wapi walipoandalia Waislamu pa kuzikwa? Na hawa vijana ndio mwana wakaamua leo kuja na kuanza kufanya usafi. Kama unavyoona kaburi nzima imekuwa msitu, na hii ni kutokamana na Waislamu kusahau eneo hili na kutozuru eneo hili. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV, kama unavyoona makaburi haya ni msitu, na hawa ni vijana wa Busia, miongoni mwa vijana waumini katika mji huu wa Busia. Ndio maana wakaona leo waje kufyeka na kufanya usafi. Tutazungumza nao baadhi yao mmoja baada ya mwingine kutueleza yaliyokuwa katika mioyo yao. Ungana nami Al-Ustadh Zamil Al-Farshi katika kipindi chako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuza waamini tunashangilia, Bwana mwenye shani tunamswalia, swala milioni twampelekea, kesho kiyama tatushufaia. Kuza waamini tunashangilia, Bwana mwenye shani tunamswalia, swala milioni.